Askofu wa kanisa Katoliki Dominic Kimengich amewataka Wakenya kuendeleza amani kipindi hiki cha uchaguzi. Kimengich amesisitiza kuwa taifa linahitaji utulivu na amani ili kuwavutia wawekezaji na kustawisha maendeleo. John Wanyama anazungumza naye kuhusu swala hilo.
Na Mashirima, vile unavyoona nyuma yangu ni Askofu Dominic Kimengich pamoja na mapadri ambao wako katika eneo hili, wamefika hapa, wamekuwa na misa sasa hivi tu, ndipo tunataka tuzungumze naye. Anasema kwamba taifa la Kenya linahitaji amani ili liweze kustawi pamoja na taifa haliwezi kustawi iwapo tu hakuna amani. Ndiposa anasisitiza kwamba wanasiasa pamoja na wananchi wa Kenya basi wadumishe amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Nisiseme na mate na wino upo, na pengine askofu usonge hapa mbele tu tuzungumze. Uchaguzi unakaribia, siku chache zimesalia. Wito wako kwa Wakenya na wanasiasa?
Wito wangu ni kwamba tuwe na uchaguzi wa amani, kwamba sisi kama Wanakenya tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya hii uchaguzi kwa njia ambayo kweli itatuletea sifa kwa sababu tutakuwa tumefanya uchaguzi wetu kwa amani tukiwa kama taifa moja. Ukitazama hapa tuko na mapadi wetu ambao wamekuja hapa, na nia ya mkutano wetu pia ni kuangalia jinsi tutakavyoendelea kuombea amani, na tunapo mapadi wakiwa katika maparokia zao pia watakuwa wanaeneza injili ya amani, kwa sababu amani ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndipo tumekuja kuomba, na pia ili sisi wenyewe tuweze kwenda kuwa wale ambao wanalete watu wetu na wasanya watu wetu ili wawe familia moja. Ndio
Na pengine askofu, jana mlitoa ujumbe kutoka kwa maaskofu mkisema kwamba kila mtu ajivunie kuwa kabila lenye ako nalo, lakini isitumike na wanasiasa vibaya.
tunajua kwamba kila mmoja wetu anatoka kabila fulani, na hapa Kenya tuko na makabila 44, na Kenya ndio makabila 44 ambao wamekubaliana kuishi pamoja. Kwa hiyo tukijua kwamba sisi ni wana Kenya, basi hakuna haja ya kusema huyu anatoka kabila hii ama hii, zote ni wana Kenya. Ndio tumezaliwa katika kabila yetu na tunajivunia kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tulisema jana kwamba hakuna mtu alichagua kuzaliwa katika lile kabila ama lile lingine, lakini zote tumejikuta tuko namna hiyo. Lakini tunajua kwamba sisi pia tunatoka kwa mkono wa Mungu mmoja ambaye alituumba sisi zote, na Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu anataka watu wake waishi kama familia moja, kama nchi moja. Kwa hiyo ndio tulisema kwamba haijalishi unatoka wapi, sisi ni wana Kenya, na hiyo kabila hizi zote ndio zinatufanya sisi tuwe wana Kenya. Kwa hiyo tusiangalie sana mambo ya ukabila. Unajua kuna tofauti kati ya ukabila na kabila. Ukabila ni ile mtu anaona kabila lake ni ya juu zaidi kushinda nyingine, anahimiza tu mambo ya ukabila. Lakini tribe ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. But tribalism is what we human beings we create, and that is what destroys us. Tribalism, not the tribe.
Naam. Yeah. Pengine askofu, ukimalizia tu, wawekezaji mara nyingi huwa wanatoroka ama wanahofia kukuja katika taifa hili wakati uchaguzi unapokaribia. Pengine wito wako kwa wanasiasa na wakati ambapo wale ambao wanaitwa investors, ujumbe wako?
Ujumbe wangu ni kwamba hakuna haja ya kutoroka, na tunaomba sana wanasiasa wasitumie sasa hiyo regionalism ama tribalism kuwa excuse ya kuambia watu wengine wahame, kwa sababu angalia, tuko hapa Eldoret, it's a cosmopolitan city, we have all Kenya here. Sasa watatoroka wapi? Na walizaliwa hapa, ni watu wa hapa, wanafanya biashara hapa. Kwa hiyo ndio tunasema tukae put, let us stay put, let us stand as one nation, as one people, and if we are united, nothing will shake us. Nothing. Sisi tukaamua tutasimama imara, Hakuna mtu ambaye hata kama ni mwanasiasa gani hawezi kututingiza kwa sababu sisi ni wana Kenya, hii ni nchi yetu, tunaenda wapi? This is our land and this is our town, tunaenda wapi? Asante sana.
Naam, asante sana askofu. Mpenzi mtazamaji, vile unaona askofu na mapadri wameng'ara kweli, ama askofu leo mnaenda mbinguni kwa miguu. Asante sana mpenzi mtazamaji, na vile umesikia askofu akisema ni kwamba wao wako ange kuhakikisha kwamba hakuna mwanasiasa yeyote atakayeingilia kati na kuhakikisha kwamba anawafuruka kwa amani yao, lakini kila Mkenya ana haki kuishi mahali popote alipo. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo
Ishara ya amani. Peace. Peace.
Naam, kufikia hapo vile unaona askofu anahimiza kwamba kuwe na uchaguzi wa amani, na tutakuja kwenu kuwaletea taarifa nyingi.
Peaceful election.
Na kufikia hapo tunachukua fursa hii tuweze kupata mapumziko mafupi tu, na Mashirima Kapombe atarudi pale studioni. Iwapo una maswali yoyote, basi utume kwa 22422. Mashirima atakaporudi pale studioni, basi atasoma ujumbe wako, lakini kwa sasa waja tupunge unyunyu, usiondoke.